Tunajifunza mambo mawili. Kuwepo. Yesu yuko msalabani, mama yupo. Yesu yuko msalabani, Maria Magdalena yupo. Yesu yuko msalabani, Maria mama yake Klopas yupo. Yesu yuko msalabani, mwanafunzi aliyempenda yupo. Kwa hiyo uwepo. Uwepo wakati mwenzako ana shida, uwepo. Lakini jambo la pili, Mama Maria alisimama. Alisimama. Akukaa, akujigaragaza, alisimama. Naomba wakina mama msimame. Na waomba kwenye familia wakina mama msimame. Msimame. Nawaambia hivi wakina mama, msiposimama hii dunia itaendelea kuwa mbaya. Kwa sababu gani? Wakina mama ni walezi, walimu wa kwanza. Ni nyinyi mnakaa muda mrefu na watoto. Kwa hiyo kama kuna wanaume wabaya wamelelewa na wakina mama. Ninawaomba mkomboe mtoto wa kiume. Nawaomba sana wakina mama mkomboe mtoto wa kiume. Ngoja niwaonyeshe mtakavyowakomboa watoto wa kiume. Naomba mnisamehe. Wasichana, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa wasichana. Njoo hapa wasichana, njoo hapa. Wasichana mje hapa. Naomba wasichana wote, wasichana wote mje hapa wasichana. Wasichana wengine mbona wako huko? Naomba wavulana, wavulana msimame mje huko wavulana. Unaona wasichana ni wengi kuliko wavulana? Ndio. Ndio ni wengi. Kwa hiyo mvulana anaanza kutoonekana kanisani akiwa primary. Yaani anaanza mtoto wa kiume kutoonekana kanisani akiwa primary. Na waomba wakina mama, komboa mtoto wa kiume. Mkomboe mtoto wa kiume, msipomkomboa familia si ni kichwa cha kanisa? Sasa kichwa cha kanisa ambacho hakiendi kanisani ni kichwa cha kanisa namna gani? Kichwa hicho cha familia kinaanza kuenda kanisani wakiwa wadogo. Mnaona wasichana wamejaa hapa, lakini wavulana wachache sana. Naomba tuwapigie makofi wasichana. Naomba mrudi, mrudi. Naomba wakina mama, simamia mtoto wa kiume. Msimamie huyu mtoto wa kiume, mkomboe mtoto wa kiume. Kwa sababu tuna watu wanaendesha bodaboda, wengi ni watoto wa kiume wanaendesha bodaboda. Nikiuliza hapa ni bodaboda gani yupo katika kanisa hili, naomba bodaboda yeyote anayeendesha bodaboda asimame. Hakuna, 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 hakuna. Huyu ni mtoto wa kiume aonekani kanisani. Ni mtoto wa kiume ana familia, ni mtoto wa kiume analea, ni baba wa familia, analea watoto. Familia yake ni kanisa dogo, ambapo kanisa dogo aonekani kanisani. Mtoto wa kiume, hakuna kinachotoka kizuri hapo. Huyu mtoto wa kiume anapata pesa kila siku ya Mungu, lakini bibi huyu aliyekuja kusali kanisani apati pesa kila siku ya Mungu, lakini anatoa sadaka. Anayepata pesa kila siku ya Mungu aje kanisani. Mama Samia, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amesema wanaume hawaonekani kanisani. Yeye ni Muislamu, lakini amepata taarifa. Je, jambo hilo ni kweli? Ni kweli. Sasa mtoto wa kiume, kabla ibada haijaanza, kuniona mtu wa bodaboda analeta abiria kanisa. Nikamuuliza unaitwa nani? Akaniambia fulani. Ni Mkatoliki? Akasema ni Mkatoliki. Nikasema leo una mpango wa kuja? Niambie ukweli. Akasema ukweli father, sina mpango leo wa kuja. Mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume. Mtoto. Nikampiga hapo neno na wazee wangu walikuwepo. Akasema father nitakuja. Mpaka sasa hivi hajaonekana. Mtoto wa kiume ataonekana tukimaliza, apeleke Wakristo nyumbani apate pesa. Agama hela najua gari ane kiumiko. Naomba wazazi wanawake msimame kama Bikira Maria alivyosimama pale msalabani.
Naomba wakina mama simama ili familia zisimame. Wakina mama simama ili mtoto wa kiume asimame. Wakina mama simama ili familia ziende mbele. Wakina mama, sio kama naongea. Wakina mama